For domestic league. Kuna jezi mbili home and away for international matches. Jezi zingine is a choice. If you want to buy it, maybe you think this one nimeivaa na jeans zangu, imependeza. So it's up to you. You can choose. So this is about wanachama. We want to give the variety to them to able to choose which jerseys they want to buy.
Sawa. Kwa namna ya kudhibiti pia jezi, kwa sababu kuna maharamia pia ambao huwa wanauza jezi bila klabu kufahamu. Mmejipanga vipi?
Sikuelewi hapa kaka.
Unielewi?
Piga English.
Nipige ngeli
Kidogo.
There are some buyers in the shop. They can made double another jersey, which is not the original one. They can sell fake one.
Yes.
So about Yanga, what can you consider of that?
Hizi jezi zimepata design nyingine, zimepata certain qualities. Ngoi anasema pale hizi jezi zina how many strips going down, hizi jezi zina design nyingine. Tuwaombe washabiki wa Yanga to go and buy original jersey. Mapato hautaisaidia club yetu. Let's not entertain fake jerseys. We don't want to entertain fake jerseys. If people are looking for jerseys, we've got GSM malls, we've got a club, a sports shop. People come and buy jerseys from there. And I'm sure that the sooner they buy the jerseys and they protect their club, we won't have issues with the fake jerseys.
How much about the new jerseys? How much is cost?
The jersey is 35,000.
35.
35.
All of J's or one that is for away jersey 35?
The jersey is 35,000.
Sawa. Senzo, kabla hatuja kuacha, mmefanya kazi na Manara mkiwa Simba, sasa mnafanya kazi mkiwa Yanga. How do you feel by the way? Working with Manara.
Kwa nini unazungumza na Manara? Leo mazungumzo kwa jezi. Manara upo ma MC wa this event amefanya kazi. Kwa nini ume Ni rafiki yako, but at work we are colleagues.
Ni rafiki yako?
So Manara's issue is closed. Tumemtambulisha yesterday. He's a member of this team. Now we're working with him. We've got so much programs around the transformation, our fan engagement. Huyu Manara ni mtu mzuri kwa kuconnect na fans, kwa kuleta fursa, kwa kuleta a connection with the fans. So he's the right person to assist us with our fan engagement going forward. So we are very determined this season that we will do better, and we thought that including him in our team, it will assist us going forward.
There are so many questions to people. They're just asking that how do Manara work with Nugaz with Bumbuli?
How can they not work together?
Okay, let's say this one. Senzo, there are people, they want to know the title of Manara in Yanga.
Yes.
We know Hassan Bumbuli is a spoken person, but before joining Yanga, Manara was spoken person to Simba. In Yanga, he take which title?
Naomba ninisikilize. Young Africans is in a process of transformation. One of the transformation agendas is restructuring of the management. The other transformation is fan engagement, to engage our fans, to ensure that we engage our fans, we've got cards and we connect with our cards. When we announced Manara yesterday, we said Manara is joining the team. So you wait for Young Africans to make announcements for all the changes that you are doing at Young Africans. For now, we are in a process, we are building, and we want, it doesn't mean when we are building we must wait. No, we are chukua watu, njo, njo, njo. When we are here, then we can tell people exactly how are we going to transform our management going forward. For now, Manara is joining us as a member of this club to assist us to push the fan engagement, to ensure that he puts morale to our fans, to ensure that the club moves forward. That's how I'm going to answer that question.
Okay, to Abi, concerning 29 of the day of Yanga Day, Wananchi, we call it Wananchi. You as a younger person, I mean fans of Yanga also, how can you tell fans of Yanga to join you at Benjamin Mkapa Stadium?
I think whoever does not buy a ticket early will miss out. We've got big stars coming, Coffee is coming. Today We tumetangaza jezi mpya. People are going to buy jerseys, so you're going to miss out because people wamevaa jezi mpya na wana coffee. It's going to be a beautiful day on Sunday. So I'm encouraging our fans, come to the stadium, buy your tickets, support club yetu.
Thank you.
Vita ni kubwa, lakini naweza kusema tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana upatikanaji wa hizi jezi feki, lakini pia naweza kusema hii inasababishwa zaidi na mashabiki wa Young Africans kuamua kununua bidhaa ambazo ni halali. Kwa hivyo sisi mashabiki tukiweza kuentertain manunuzi ya jezi ambazo tunajua kabisa hayanufaishi club, sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza kupromote hizi feki. Lakini sisi kama mashabiki tukiwa watu wa kwanza kusema kwamba hapana, tutanunua feki, tutanunua kitu original, hiyo itafanya vita hii iwe nyepesi sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, tununue jezi ambazo ni halali na jezi ambazo ni original. Tukiweza kununua, maana yake moja, tutakuwa tunawapa nafasi klabu yetu Young Africans kunufaika kwenye mauzo hayo, lakini la pili, kwa promote wadhamini ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa kuzijenga timu zetu, lakini tatu pia kuvunja mianya ya watu ambao wanajinufaisha wao binafsi kupitia brand ya klabu ya Young Africans.
Okay, wakati mnaelekea katika wiki ya Mwananchi, matukio mengi yameshafanyika na leo mmezindua jezi. Lakini ukitazama kwenye mtandao wa kijamii ama ukikutana na kiongozi yote wa Young Africans anakuambia kwamba Jumapili kutakuwa kuna surprise kubwa ambayo wana Young Africans wategemee kuikuta. Pengine ni kitu gani kipi ambacho watu wengi itawafanya wafike uwanjani, lakini pia wataamini kwamba kuna jambo ambalo Young Africans kweli kwa msimu huu hii kweli ni surprise?
Mimi kwangu sipendi kuishi kwenye surprise, nataka tuishi kwenye uhalisia. Yale ambayo yamefanywa na viongozi na wadhamini ni mambo makubwa sana. La kwanza, kujenga kikosi. Utaona wachezaji ambao tumewasajili na jitihada zilizofanyika kwa ajili ya kuwapata wachezaji hao ni jitihada kubwa sana. Kwa hivyo kwangu mimi hilo ni jambo la kwanza la wanayanga kwenda kulifurahia, na wachezaji hao watakuwa nao kwa msimu wote huu panapo majaliwa, na wengine wamesign kandarasi za miaka miwili. Kwa hivyo hakuna, mimi sitaki tuende kwenye surprise, nataka tuende kwanza kwenye uhalisia wa vitu ambavyo tutavikuta. Lakini la pili ni technical bench ambayo pia ipo kwa ajili ya kuihudumia timu yetu. Tutakwenda kuintroduce siku hiyo. Jambo la tatu, kutakuwa kuna burudani ambazo burudani hizo ni kubwa kwa ajili ya wanayanga. Kwa hivyo yako mambo makubwa ambayo yameandaliwa, tusitengeneze tension kwenye surprise, kitu ambacho kwangu mimi sitaki tuishi kwenye uhalisia ambao hauexist. Twende kwenye uhalisia, kwenye maisha ambayo tunaishi. Utambulisho wa wachezaji ambao klabu imewasajili ni kitu kikubwa mno kuliko maandalizi yaliyofanyika kwa ajili ya sherehe hiyo ni makubwa mno kuliko surprise yote. Ikitokea surprise itakuwa ni element ndogo sana, lakini huwezi kuifanya hiyo ndo element iwavutie watu waje uwanjani. Yaliyofanyika ni makubwa, kutakuwa kuna musician kutoka nje atakuja na ni mkubwa sana, lakini kizuri ni kwamba tumewaconsider washabiki wetu. Bei ambazo tumeziweka za viingilio kwa package hiyo yote ya burudani ni sawasawa na kuweka mfuko mmoja wa kilo 1 ya sukari kwenye bahari. Mchango wao tumeuweka uwe very reasonable, naweza kusema ni reasonable, ili tuweze kuwafanya watu waje kwa wingi kuja kushuhudia burudani hiyo. Na ni siku ya kufurahia, ni siku ya mashabiki wa Young Africans kuona kikosi chao, ni mashabiki ya nafasi yao kutazama timu yao, lakini pia ni nafasi nyingine ya kusherehekea kwa pamoja na wale wanamuziki na wasanii ambao wamekuwa sehemu kubwa ya kupromote klabu yetu. Kwa hiyo nichukue wito huu kualika watu wote waje tufurahie, wasije kwa ajili ya surprise, waje kwa ajili ya kusherehekea kilele cha wiki ya Mwananchi.